Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Morogoro Alberto Msando, ambaye pia ni mwanasheria, siku ya jana amepata ajali ya gari wakati akitoka katika majukumu yake ya kiserikali, ajali ambayo imeweza kupelekea kupata majeraha kwenye mwili wake, na kwa ripoti ambazo zimetolewa zinaeleza kuwa ajali hii imetokea baada ya gari lake kugongana na gari jingine. Sasa leo ameandika kupitia peji yake ya Instagram kuwafahamisha watu namna ambavyo hali yake ilivyo kwa sasa. Ameandika tu kwamba na wasalimu wote kwa jina la Mungu wetu mkuu, na washukuru kwa salamu za pole na sala zenu wote mnaoniombea. Naendelea na matibabu na niko salama. Mungu ni mwema, niwatoe hofu na wasiwasi wote, kwani nimepata matibabu mazuri kwenye hospitali yetu ya mkoa wa Morogoro na sasa hospitali ya rufaa Muhimbili. Mungu awabariki na watakia Jumapili njema. Sasa baada ya kuandika hivyo, watu wengi walikuja hapa of course kuendelea kumpa pole na vitu kama hivyo. Lakini Babu Tale ambaye pia ni mheshimiwa mbunge wa moja ya jimbo kutokea huko Morogoro ameandika, pole sana kiongozi wetu. Leo nimepata nafasi ya kuja kumjulia hali mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Alberto Msando hapa hospitali ya taifa Muhimbili, aliyepata ajali ya gari akiwa kwenye majukumu ya kuijenga Morogoro yetu. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, upone haraka ili uendelee na ujenzi wa taifa letu pendwa. Nimefarijika kukuona ukiimarika kiafya. Kipekee kabisa ni washukuru wahudumu wote wa afya hospitali ya taifa Muhimbili kwa huduma bora za uhakika na kujitoa kwenu tangu kiongozi wetu alipoletwa. Asanteni sana. Na ukiacha Babu Tale, watu wengi pia wameendelea kutoa pole kwa Alberto Msando kufuatia ajali hii ya gari ambayo imetokea siku ya jana. Na sisi hapa tunamtakia pole na kumwombea pengine aweze kupona haraka, kwa sababu bado anaendelea na matibabu, na kwa taarifa ambazo yeye mwenyewe ameweza kuziweka kwenye peji yake ya Instagram ni kwamba anaendelea vizuri akipata matibabu haya katika hospitali yetu ya taifa pale Muhimbili. Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini nikufahamishe pia kwa wewe ambaye unapenda kusoma, blog yetu ipo na inafanya kazi masaa 24 kukupatia habari tofauti tofauti. So tembelea huko kupitia www.sns.co.tz. Lakini pia kama hujatufollow kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook na Twitter, kote huko tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube pia kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.